Maana tumekutana pia kwenye red carpet na mnyama mkali Myson Artist all the way, mshikaji ana represent Rotten Blood kutoka Arusha, lakini wanafanya harakati zao hapa Dodoma. Na leo tuko na mmoja kati ya ma CEO wa kundi hilo la Rotten Blood. Inakuwaje Myson?
Barida mzuka mzee baba kama kaa.
Fresh harakati
Harakati ziko poa sana, sijui Domtown inaendeleaje nini, si unajua ndo tumeibuka nini, Kinyamwezi nini.
noma sana mwanangu, umetisha kwa sababu tunajua Myson alikuwa yupo Dar kwenye media tour, anaitambulisha ngoma yake ya kama unanidai.
Ya, nilikuwa da mwanangu nakimbiza harakati kama unanidai ndo nsinywe bia, na kila mtu ameona matokeo na nashukuru mapokezi yamekuwa makubwa. Kila mtu anatizama katika hali ya kwamba tukijaribu kufanya mziki wetu wa Dodoma ukue na unakuwa kweli, tukiwa serious na tufanye mziki, kwa sababu wenzetu Dar es Salaam wanafanya mziki kabisa kama ni biashara. Kwa hiyo na sisi tufanye mziki kama biashara na mziki uwe serious. Yep.
Kwa Myson Artist alitakiwa kuwa performed hapa kwenye party ya Dodoma All Star, lakini mlishindana na uongozi wa Dodoma All Star kwenye swala la malipo. Mzee, swala hili lipoje?
Mi kuwepo hapa pia wenyewe ni kuperform kwa sababu nimewavutia watu wengi sana. Shughuli yote Myson akiwepo ni shughuli kubwa sana. So wanangu walioandaa show ni wanangu. So kwamba siwezi kasema nimekuja leo alafu nikalale wakati kuna wanangu wanafanya jambo. Haya masuala ya malipo mmeongea nyie, lakini mimi masuala ya kusema malipo hapana, lakini mimi kuwepo pia hapa tu tayari ni show yenyewe, kwa sababu umeona nimeingia na watu wengi, nimeingia na crew na watu wengi wamekuja pale wanatamani wanione kwenye stage, lakini kutokana na kwamba situation yangu ya kiafya pia na kwamba nimetoka na safari haikuwa sawa, kwa sio kwamba nimekuja kwa ajili ya kuperform, kwa nimekuja kwa ajili pia kuenjoy, kwamba mimi mwenyewe napenda mziki, napenda wasanii wanapofanya vizuri, napenda niwe nawasikiliza, napenda niwe na enjoy. So hayo masuala ya malipo tumeshindwana, ni nyie mnasema, lakini hakuna kitu kama hicho bro.
Noma sana. Juzi kati Myson Artist ni moja kati ya wasanii ambaye alizungumzia hizi tuzo za Nyambago Awards, kwamba kitu gani ambacho anakifeel, alitoa respect kwenye tuzo, aliongea mengi sana kuhusu tuzo, lakini watu wanasema kwamba Myson ni moja kati ya msanii pia ambaye anatarajia kujitoa katika tuzo hizi.
Siwezi kusema najitoa wakati mimi pia sikuwepo. Kwa hiyo hivyo ni swala la kujiuliza sana, kwa sababu mimi kila kitu ambacho kina support mziki wa Dodoma na kufanya Dodoma kuwa kubwa, mimi lazima niwe na support kwa nguvu zangu ambazo zinawezekana. So unavyoniona kwamba oh, big shout out V50, big up sana producer wangu mkali sana. Oya, umesikia? Ndio, yani katika vitu ambavyo vinakuja kwamba hizi tuzo ni kitu kikubwa sana. So na kwamba project yote ambayo inaanzishwa kwa ajili ya kukua ya Domtown lazima tuisupport kama artist. Mimi siwezi unakumbuka mara ya kwanza nimekuona unafanya interview, sikuweza kukatisha tamaa, nilikusifia. Nikamwambia unachokifanya kizuri, ongeza 1 2 3. Hiyo ndo tunataka tu na sanaa. Leo unanioji mimi, kesho nitakutafutia mtu mwingine utamuoji zaidi na zaidi. So hiyo ni kitu kikubwa. So sanaa Dodoma inapokuwa kubwa na sisi tunazidi kuwa wakubwa, tunatakiwa tuenjoy zaidi, lakini tusikatishane tamaa. Kuna watu wako tayari kumuona Lady Phil amefail, au watu wako tayari kuona online TV ina fail. So ni kitu kibaya sana, hakitakiwi. Kwa hiyo swala la tuzo kuwepo na kujitoa, mimi nilizungumzia kitu kimoja kwamba hivi tuzo bado zilikuwa hazijaweka washiriki. So watu kusema wanajitoa, mimi ikanishangaza kidogo, sababu hakuna watu ambao waliambiwa kwamba nyie ndo mnashindania kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo ilinishangaza kuona watu wamesema tunajitoa. Kwa hiyo ilitupa mashaka pia kuona kwamba kwa hiyo kumbe kuna watu ambao labda wanaweza kuwa wanaandaliwa kwa ajili ya hizi tuzo, kwa sababu tuzo zilikuwa zina mapendekezo, zilikuwa zina mapendekezo. Elewa neno mapendekezo. Kwa hiyo hakuna mtu yote alikuwa anajijua kwamba atakuwa kwenye tuzo, Edifiri atakuwa kwenye tuzo. Iwaje leo useme mimi najitoa wakati hizo tuzo bado? Ingekuwa kwenye bwana huyu ni msanii fulani anashindana na fulani, mimi najitoa, hiyo ilikuwa sawa. Kitu kama
Noma sana. Na swali moja lingine la kizushi, Rotten Blood ni kundi ambalo lina wasanii, kuna Punch Mdudu, kuna msanii kama Nasho na wengine. Kwa nini Myson Artist anakuwa anaonekana alafu anakuja na project zake yeye kama yeye anazipush kuliko project za wasanii wengine ndani ya kundi?
Big up sana. Hilo swali zuri sana. Umeuliza swali la kibabe sana, big up Take Town. Kwa sababu ni swali ambao wanauliza pia watu wengi wakubwa sana. Sasa mimi nakujibu vipi? Rotten haijamfunga msanii yoyote kufanya mziki. So Rotten iko kwamba Kila msanii yuko huru kufanya jambo lolote, kwamba ilapokuja swala la Rotten, umeangalia mwaka jana tumeachia ngoma yetu tukiwa na Moni Central Zone na leo ana perform hapo, big up shout out kwa Maniga. So unaona kwamba tumefanya kazi ile, lakini baada ya hapo umeona kwamba tayari tulikuwa tuna gap la kuachia ngoma nyingine za Rotten, lakini kutokana na muda ambao kuwepo na Nasho alikuwa amesafiri, kwa hiyo ikawa ni kitu kikubwa kwamba lazima hatuwezi kuwa tumekaa kimya. Maisani akienda, hakuna kazi inayotoka ya Maisani ambayo haina bless kwa Rotten. Ndio maana umemwona mwanangu Nasho, mwanangu Panpeni ana support. Na surprise pia ni kwamba Panishit ameachia freestyle yake na watu wanajua Panishit ni mtu wa michano sana na ana perform. Kwa hiyo kumuona Maisani anaenda sio Maisani, lakini kutokana na kwamba mimi mwenyewe ndani ya Rotten nacheza kama namba 6. Sometimes tunaamua kwamba tunatoa kazi yetu ni kama Wachaga, unaelewa?
Yeah.
Ikifika mwezi wa 12 lazima tuende wote kama familia.
Twende wote moshi, sawa.
Kwa hiyo kuna wale waliopata walifanyaje, tunajikusanyisha pamoja. Lakini kabla ya mwezi wa 12 kuna wale watu ambao wanafanya mambo yao na yanaonekana. So ndio mimi nilivyojichagua katika kundi hilo. Lakini kila project inayotoka ya Maisani au ya Nasho au ya Panshit lazima iwe blessed kabisa na Rotten Blood.
Noma sana.
Neno langu moja ni kwamba hivi, usipokuwa serious na kazi yako, hakuna mtu anathamini kazi yako, kwa sababu lazima, mfano mimi nikitaka kujitolea kwako kama hivi umefanya interview na mimi, lazima umejituma mpaka nimekuona wewe unafanya interview, ndio maana tukafanya interview. So lazima ujitume, watu wakuone ndio ufanye kitu. Wasanii wa Dodoma mimi nawakumbusha tu, wana talent, wana uwezo, Mwenyezi Mungu amewajalia kipaji, na katika mkoa ambao mimi nimetembea mikoa mingi sana, lakini katika mkoa ambao naona vijana wengi wana talent na wana morali ni Dodoma. Lakini katika ukiangalia hivyo, wasanii wengi wanakuwa wanashindwa kujitolea wao sanaa yao, nguvu zao, wanaamini katika kukaa nyuma nyuma. Yani jitoe katika hali yote kwamba mimi naweza kuperform, naweza kusupport. Moni Central Zone ametoka, lakini kipindi sisi tunakutana naye yuko Tongwe ana aso, lakini amefanya vitu vingi, lakini mpaka leo unamwona Moni ana shine. Ukiangalia Wani alipitia mavitu vingi, lakini mpaka leo ana shine. Ukimwangalia Maisani, tumekuja Dodoma, watu wengi walikuwa wanatukataa sana kwa sababu wakisema hawa watoto wa Arusha hatuwezi kuwa support, lakini leo ukiangalia, ukizungumzia msanii mkubwa.
Bana, mambo vipi? Kama kawaida niko na Davi Codman au sio, all the way kutoka Beyond Production. Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Fresh.
Kama kawaida.
Harakati zinasemaje?
Harakati tunashukuru Mungu zinasogea kila siku, hazishuki kwenye asilimia, yani zikitoka kwenye 15 zinapanda 30 na kuendelea.
No, maana kuona umehappen Kinyamwezi mwanangu, hujawahi kukosea. Nani ka design mavazi mzee?
Mimi naitwa Davi Codman. Kuna Codman Wear na vitu vingine. Kwa hiyo sisi waga tukisikia part kama hizi tunaingia ghetto tunafanya chwa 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 alafu tunakuja.
Hapo inakuwa uhakika sana.
Kabisa.
Noma sana mwanangu, hii ni mara yako ya pili kama sikosei ndani ya Dodoma All Star Party, na leo uko ndani ya performance au ni umekuja kama mtu special?
Unajua unapozungumzia Dodoma All Star Party, kwanza nirekebishe kwamba sio lazima mtu uperform. Hii ni party inayohusisha mastaa wote wa Dodoma.
Wa Dodoma sawa.
Umeona? Kwa hiyo kuwepo ndani ya performance au sio kuwepo sio issue sana, kwa sababu mwisho wa siku tunakutana mastaa wote, kwa sababu wako mastaa wengi sana ambao hawafanyi mziki hapa. Umeona? Ila wapo kushow love. Kwa hiyo sisi, mimi leo niko kwa ajili ya kushow love. Hii ni party yetu, mimi pia ni star kutokea Dodoma. Kwa hiyo nipo leo kwa ajili tu ya kushow love na wanangu kama hivi nimekutana na wewe Difel, na wewe ni star wa Dodoma. Tumekutana kama hivi, ukinioji tu inatosha kwamba huyu ni star mwenzangu kutokea Dodoma. Kwa hiyo sisi mimi leo nimekuja kama tu kukutana na mastaa wenzangu na kuenjoy muziki ambao wanaofanya.
Noma, lakini mashabiki wa Davi Codman walitegemea labda wataona performance ya kiroho safi kwa sababu Moni Central Zone yupo hapa ndani ya nyumba mzee. Unawaambia nini mashabiki zako ambao wamefika hapa na wanataka wamuone Davi Codman akiperform kiroho safi featuring Moni Central Zone?
Kikubwa nachoweza kuambia mashabiki zangu kwamba moja ya kiwanja ambacho nishawahi kuperform na Moni ni La Patrona. Nishawahi kuperform na Moni Kiroho Safi. Kwa hiyo sio kitu kipya kwao sana, lakini ingekuwa kwenye ratiba au ingekuwa ni kitu ambacho tulikuwa tushakipanga kuanzia mwanzo kingetokea, lakini ni moja kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo. Lakini Moni ni brother ambaye ana support na msupport pia kazi zake, na support sana pia ananisupport sana kwenye hiki ambacho mimi nakifanya. Nilifanya naye wakati Tunazindua ngoma na ilikuwa kitu kikubwa, mashabiki waliona nini ambacho mimi nafanya na Moni Central Zone, lakini hii ilikuwa haipo kwenye ratiba, lakini nipo kwa ajili ya kumsupport yeye pamoja kusupport niggas wengine wote na madada zetu ambao wanafanya muziki Dodoma. Yeah.
Noma sana mzee, mwaka ndo unaisha huu. Tutegemee nini kutoka kwa Davi Codman 2022 mzee?
Achana na 2022, 2021 mwaka hujakata.
Ya, lakini unaelekea mwishoni huu.
Unaelekea mwishoni, lakini kwangu sio mwisho kwa sababu mimi ndani ya miezi miwili mitatu naweza nikakufanyia kitu ambacho ukasema da, mwaka mbona kama umeanza.
Unaachia kitu.
Umeona? Kwa hiyo watu wategemee vitu kutoka kwangu mwaka huu, wategemee mwaka unaokuja kuwa mwaka mkubwa pia, kwa sababu ngoma ya mwisho kuachia nilikuwa nimefanya na Moni. Kwa hiyo pale napoishiaga huwa naongeza mbio. Kwa hiyo mbio haziwezi kuwa fupi, mbio zinazofuata zitakuwa ndefu zaidi.
Noma sana mzee, karibu sana katika Dodoma All Star Party mzee.
Party ya Kinyamwezi naona watu wanaenjoy sana. Tunashukuru kwa kufika wote. Mungu atupe, azidi kutupa uhai, tuzidi kuenjoy na turudi majumbani kwetu fresh.
Haina noma mwanangu Davi, karibu sana.
Nakubali sana Edi.
Bana, tuko na mshikaji hapa, tuko na DJ Badi. Mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Baridi mwanangu.
Bana, niambie umefika hapa sasa hivi mapokeo yamekuwa ni makubwa sana mzee. Niambie ulivyo umejiandaaje kuikabili stage ya Dodoma All Star?
E bana, yani mimi sina maneno mengi ya kuongea, lakini leo vitaongea vitendo na kazi tu. Yani maneno ya kuongea leo sina maneno mengi sana siku ya leo. Leo ni kazi tu.
Noma sana mzee. Hii ni mara yako ya pili unahusika katika Dodoma All Star Party. Hebu niambie utofauti wa mwaka jana na utofauti wa mwaka huu. Huu unauonaje wewe?
Utofauti sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana tofauti na mwanzo, kwa sababu hata mapokezi ya safari yamekuwa makubwa sana tofauti na mwanzo. Nafikiri wewe mwenyewe unaona, na sasa hivi tumeboresha vitu vingi. Kuna live band kama hivyo, wasanii kibao. Yani kikubwa yani tumejipanga, tuko vizuri kwa ajili ya kuwaburudisha watu.
Noma sana mzee wangu, karibu sana Dodoma All Star Party mzee.
Asante sana na wengine waendelee kukaribia.
Pamoja sana. Bana, naitwa DJ Badi, mtu mbadi kabisa in town. Hapa hapa ndani ya La Patrona kwenye Dodoma All Star Party. Karibu sana mzee.
Haina noma, shout out.
Pamoja naitwa mzee mnyama mkali Young Ochu, ni aje mzee?
Poa sana Rasta.
Naona kama kawa.
Ah, ile.
Naona unyama kama wote. Kameramani, unaweza ukanichukulia unyama wa mwanangu Bitoz Town Bebe all the way kutoka Area A Dodoma Red Cross Monster. E bana, mara kwanza unaambiwa kwamba Ochu we, kuna Dodoma All Star Party mzee wangu. Niambie mapokeo yalikuwaje?
Ah, mapokeo yalikuwa kwa furaha sana because napenda kusupport kitu kizuri. Napenda sana kusupport kitu kizuri. Ndio maana nikafika mpaka sadaka hii nipo hapa kuja kusupport Dodoma All Star. Yaani napenda.
Noma mzee, wewe ni msanii, niambie leo uko na performance hapo au umekuja kama mtu wa kawaida kusupport?
No, nimekuja kwa performance pia kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kuja bila shughuli maalum. Nimekuja kuperform, nimeandika ngoma yangu na nitaimba vizuri na nahakikisha nitatisha mbaya kwenye Dodoma All Star. Yeah.
Noma sana. Mwaka jana ulikuwa katika pata Dodoma All Star au hii ni mara yako ya kwanza mzee?
Ah, hii ni mara yangu ya kwanza kiukweli. Ni mara yangu ya kwanza kwa sababu hizo waga napishana nazo kikazi, labda one time nikiwa niko Dar es Salaam nini na nini. Kazi zangu sana nyingi mimi ni Dar es Salaam, kwa hiyo one time sana. Kwa hiyo nimependa sana, nimefurahi pia kukutana nayo kwa wakati huu muhimu sana na nipo hapa live Dodoma leo.
E bana, noma sana. Huyu anaitwa Bitoz Town Bebe ama Young Ochu all the way kutoka Area A Dodoma. Mshikaji ana represent Red Cross Monster na washikaji wote ambao wanatokea kipande cha Area A. Noma sana, karibu Dodoma All Star Party mzee.
Asante sana, bless up Rasta, na support kwa moyo mmoja na tutatisha mbaya.
E bana, yes, tumekutana pia na meneja hapa wa La Patrona, huyu ni supervisor, atatuambia pia mapokeo ya leo ya Dodoma All Star Party katika eneo lake la La Patrona ameyaonaje. E bana, mambo vipi?
Poa mkuu. Habari ya kazi?
Fresh kabisa.
Namshukuru Mungu, poa kabisa.
Salama kabisa. Kwanza heshima yako.
Na kwako pia bosi wangu.
Asante sana. Pia tumeona leo Dodoma All Star Party imefanyika hapa La Patrona. Ukiwa kama supervisor wa La Patrona, ni mapokeo gani umeyaona hapa na kitu gani ambacho kimetokea hapa, kipi ambacho umependezwa nacho leo?
Kiukweli kabisa naona pame happen. Unajua kama unafanya kitu tofauti kidogo, kunakuwa kuna namna panaonekana. Kama unavyoona watu wao na shangwe, na Dodoma kwa sababu ni jiji sasa, pamekuwa pana namna yake fulani hivi ya sherehe au la sehemu za starehe zinakuwa tofauti sana. Nashukuru kwa kuwa umetuletea ile All Star ya mastaa wa Dodoma. Kiukweli kabisa tumepokea vizuri na pana happen kama unavyoona.
Sawa, ukiwa kama supervisor, mara ya kwanza umeambiwa kwamba Dodoma All Star Party natakiwa ije ifanyike hapa nyumbani kwako La Patrona. Ulipokeaje simu ya kwanza siku unapigiwa?
Kwanza kiukweli naona kama mmetupendelea. Sehemu ziko nyingi za starehe hapa Dodoma.
Nyingi sana, yeah.
Ya, lakini kwa namna ya pekee mmetupa heshima ya pekee La Patrona kwamba tuwe wa kwanza kwa ajili tuwapokee na tufanye hii party. Kimsingi tumeshukuru na kiukweli kabisa pame happen. Tunashukuru sana.
Sawa, La Patrona ina utofauti gani na baadhi ya sehemu nyingine za starehe nyingine Dodoma?
Kimsingi sehemu zote ziko sawa. Tofauti yake kubwa ni huduma na kiukweli ile customer care ndio inakubeba. Sehemu ziko nyingi kama nilivyokuambia toka awali, lakini kimsingi customer care na unavyoweza kuwahandle wateja ndivyo unaweza kupata watu wakawa kila siku wanakuja kwako pakawa ni sherehe. Kila siku wanasema ni sikukuu, lakini kimsingi huduma ndio kitu cha kwanza kabisa.
Asante sana bana, basi karibu sana. Kama mwenyeji wa hapa, sisi tunafurahi pia Taarifa.com kuja hapa katika usiku wa Dodoma All Star Party hapa La Patrona. Bana, asante sana supervisor.
Asante na nashukuru kamoja. Karibuni sana.
Asante sana.